Yako brother.
Fresh kabisa kaka.
Unaona unyama unyama mapema tu unyamani.
Kabisa kabisa, yani mapema kabisa yani.
Leo Simba mnashuka dimbani. Timu yako umejiandaje kuisapoti?
Ya, sasa timu yangu naiamini 100%. Kwa leo inashinda kabisa yani. Asilimia zote inashinda.
Msimu uliopita mliishia fainali kwa maana mlipoteza mchezo wenu wa mwisho na mruhusu wapinzani wenu wakaondoka na kombe. Msimu huu ambao 2022 Yanga wanakuja na kombe hilo wanalileta tena kwa ajili ya kulitetea.
Aisee, kwa mara hii hawachukui tena yani.
Oh.
Mara ile ndo walibahatisha ile ile na warudii tena. Yani mara hii kama tunaingia nao hawachomoki yani. Hawachomoki kabisa yani.
Mna maingizo mapya kwenye kikosi ambayo mtaka mfanyie trial, mtatumia katika michuano hii. Kwako wewe unazungumziaje watu ambao wanakuja kufanya majaribio kwenye klabu yako?
Kwangu mimi naiona ni sawa kwa sababu ndo kocha anaangalia atakayemfaa kipindi hiki ndo apate kumsajili, apate kuendelea kwenye kikosi. Kwa hiyo sawa.
Msimu huu Simba unaionaje?
Naiona iko vizuri tu sana yani. Ile kuyumba mechi mbili zile kudraw ni kawaida ya mchezo. Bado sasa hivi tuko kwenye njia tumenyooka fresh tu kabisa.
Kuna watu ambao tayari wana perform kama Kibu Dennis, unamzungumziaje?
Yule bwana yule azungumziki kwa sasa hivi ni moto yani yule. Yaani mimi akiwa yupo kwenye kikosi yani kwa sina raha. Kibu Dennis namwamini asilimia zote yani kabisa.
Michuano hii inakujaga Januari kama kawaida yake, kwa maana ni michuano ambayo ina heshima kubwa. Kuwepo na wapinzani wako au watani zako kwenye michuano hii, kwako wewe haikupi joto kuona Yanga nao wamekuja na wameleta full mziki?
Mimi siogopi chochote kwa sababu niamini timu yangu. Mimi mwenyewe iko full mziki hapa, hamna aliyekosekana. Iko vizuri sana, ni zaidi ya wao. Sana.
Brother, vipi?
Bana safi bro.
Hebu tuambie unazungumziaje Simba yako?
Simba yuko vizuri, iko imara. Yani Simba ni Simba ni Simba, yani brother. Asikudanganye mtu. Simba tuko vizuri na ndio maana tupo hapa mapema tu. Na ili kuthibitisha hilo watu tupo hapa tumekata tiketi zile ambazo ni za hali ya juu brother VIP. Yani tuko vizuri. Simba haina shida, mwaka huu tunafanya vizuri. Kupoteza poteza tu mbili tatu zile ni hali ya kawaida ya mchezo. Ila mambo yatanyoka hivi. Alafu waambie kwamba vyuma vinakuja. Mwamba anarudi.
Wakae, sio?
Wakae tu. Clatous Chota Chama the Brain. Wakae tu muda wote. Wakina Moses Phiri wale tunakusanya kusanya wale wakina Bwalia, mzigo utakaa pale. Ukimchanganya na Lali pale, issue imeisha hiyo brother. Yani
Simba imewaka moto kwa wiki hizi kadhaa, mnashinda goli 4, mnashinda goli, mmempiga Azam. Hebu tuambie unaonaje Simba yako kwa wiki hizi mbili mchezo ambao amecheza?
Pale mimi sijashangaa sana kwa sababu ile ni hali ya kawaida kwa sisi Simba. Na pale ile game imepoa. Sababu Simba sisi ni wa moto. Muda wote na mechi yote sisi ni wa moto. Pale wewe unaona kwamba imedrop, lakini mimi naona tu kwamba yani iko vizuri, yani hamna hata shida yoyote. Yani pale tena bado tutaongeza kiwango zaidi.
Mzungumzaje mtani wako? Mtani wako unamwonaje?
Sasa huyo si anaenda tu, huyo anaenda tu pale, akifika pale anakwama. Sisi tunavuka, tuna mambo mengi ya kufanya. Hiyo baisikeli ambayo brother unaenda pale inavunjika, sisi tunapiga zetu mafuta, huyo tunauwasha.
Kwa Yanga mtoka kifuu.
Huo kifuu tu dakika chache tu pale fresh tu mambo mengi.
Kuongoza. Yaani mara nyingi sana anaongoza yeye yani. Msimu uliopita akaongoza na kumpita tu hivi.
Kama hivi.
Kama maji yani. Kwa hiyo yani hatushangai yani.
Kwa hiyo anaanza yeye alafu sisi tunamalizia. Kwa hiyo ngoja tu anyoke nyoke tu hapa, baadaye tunamwambia tupishe. Hii nafasi ya kwetu.
Kwa mna hakika mwaka huu mnachukua mapinduzi, mnachukua makombe yote kama mlivyofanya misimu iliyopita.
Tunataka yote, tunataka yote. Lengo sio tu kupata mapinduzi wala sio kupata.
Ndugu yangu haina wasiwasi, ushindi ni kawaida yetu, na kwa mechi ya leo kama nakutania hivi, kama sio tano basi tumewahurumia sana nne. Ehe. Kwa maana ukiangalia hii timu si kiwango cha Simba kivile, ila basi kwa kuwa ndo ipo kwenye ligi hauna namna, lakini leo sipati picha.
Okay. Simba mnaingiza watu kwenye timu kwa ajili ya kufanya majaribio, mtu kama Shiboub atakuwepo. Kwako wewe unajisikiaje kuona Shiboub anarudi tena kwenye timu kwa mara nyingine tena?
Kwangu mimi naweza nikasema kwamba Shiboub kurudi kwenye timu kuja kufanya majaribio ni swala ambalo ni la kawaida, kwa sababu Simba kama Simba hawezi kuleta mchezaji moja kwa moja mtu kama yule aje afanye majaribio afikisha baadaye kwamba yani aje moja kwa moja bila kumwangalia uwezo wake ukoje. Anaweza kuleta mchezaji akawa kama akina Ipe jinsi walivyokuwa, jinaona walivyosumbua kwa kipindi kile wenzetu, si ndio? Hasa lazima kwanza mchezaji aangalie kwamba je, huyu anastahili kuwa kwenye timu au amna.
Basi akikizi kocha akikubali basi anaungana na timu, lakini asipokaa kwenye mfumo wa mwalimu anaenda zake, au sio? Kwa hiyo uwepo wa Shiboub kufanya majaribio ni kuangalia kama ataweza kufiti kwenye nini, kwenye game plan ya nini ya mwalimu ambazo atakuwa anazitumia. Sawa? Ehe.
Hebu tuambie sasa, mwisho kwa yote, Simba tutegemee nini kwa msimu huu?
Kwa msimu huu brother, nikwambie kitu. Waache waongee wale wanaojifanya kushikilia nafasi za watu, waache waongee, lakini Simba kama Simba ubingwa ni wa kwake. Hiyo haipingi wala haikwami. Yaani yupo tu muda utafika. Simba kikaa kileleni basi utakuja uone mwenyewe kwamba itakuwa vipi, lakini uchukua ubingwa ni jambo la kawaida sana Simba. Waache watangulie, washike nafasi ya kwanza. Ukifika muda wa kwenda sehemu yetu utaona mwenyewe.
Inafurahisha sana kwamba sasa hivi tumeongeza viungo kama Shwaboy, tukaongeza kipa toka Mtibwa Sugar. Sasa hivi timu yetu ni nzuri. Sasa hivi tumekuja huku tumejaa kombe letu. Hatuna kwamba tumejaa nini, tumejaa kombe letu. Mwaka huu tunataka ubingwa. Tunataka tuwachukue makombe yote ya Tanzania hapa.
Yanga mnakuja kutetea kombe hili kwa mara nyingine tena, lakini pia kocha Cedric Kaze atakuwa kwenye benchi la ufundi. Maingizo ambayo mtakuwa nayo, lakini pia hautakuwa na wachezaji ambao ni mapo ambao tumewazoea, mtu kama Aucho atakuwepo, mtu kama Diarra atakuwepo, si ndio? Na mtu kama Yannick Bangala pia hatakuwepo, Juma Shabani. Kuna wachezaji wengi sana ambao hawatakuwepo katika michuano hii. Wewe unazungumziaje?
Haya, hata kama wapo, maana sisi tuna kikosi kipana. Tuna wakina nani Yasini Mustafa, wakina Dickson Job, maana wanapiga namba tofauti tofauti. Kama viungo viraka, wana uwezo wa kucheza, tutamiliki mchezo. Sisi tunataka matokeo, lazima tutapata matokeo.
Kwa ubingwa mwaka huu lazima.
Lazima tupate. Na tunachukua Mapinduzi na ligi, Premier League lazima tuchukue.
Nani analitaka msimu huu kaja na full mkoko.
Lazima tuchukue.
Shukrani sana. Sasa wewe kama shabiki wa Yanga, mnacheza mchezo wenu na Taifa la Ng'ombe, unazungumziaje?
Mchezo mbona nauzungumzia vizuri na najipa matumaini kwamba game ya leo nitashinda kama kawaida, na uhakika 100% chini ya 100 kombe litabakia hapa hapa.
Hebu tuambie sasa, Yanga mnaenda kutetea kombe hili, uwepo wa kutetea kombe upo? Yaani mtaweza kweli?
Tutaweza kweli, kwa sababu kwanza sisi kiwango chetu kipo juu na Tanzania nzima inajua hilo kwamba sisi tupo juu. Tupo vizuri kimchezo, kiwachezaji. Tupo vizuri na kwa hiyo sina wasiwasi kwa hili.
Yanga yako kwa msimu huu umeionaje?
Yanga kwa msimu huu naiona iko vizuri, kocha kafanya vizuri, wachezaji wote wako vizuri mpaka saa hizi, hakuna hata kimoja kinachoharibika. Mara hii ni ushindi tu na kwenda mbele.